Akiwa na umri wa miaka 9 tu, tayari maumivu yanaanza kuchukua nafasi baada ya baba yake mzazi kufariki kwenye ajali ya gari. Binti huyu akaanza kujifunza kucheza mitindo mbalimbali ya muziki katika akademi ya Epasio de Sanza na kuangukia kwenye tasnia ya uigizaji mwaka 1999 kupitia episodes 2 za Law and Order. Baadaye akaigiza kama densa kwenye filamu ya Center Stage ya mwaka 2000. Na endapo wewe ni mfuatiliaji wa movies, basi Avatar ni moja kati ya movie unayoifahamu na NEYTIRI si jina geni masikioni mwako. Binti huyu tuliyeanza kumzungumzia ndiye huyu huyu NEYTIRI wa Avatar. Jina lake kamili ni Zoe Yadira Saldana Nazario, mzaliwa wa New Jersey, Marekani. Baba yake mzazi aliitwa Aridio Saldana kutoka Jamhuri ya Dominika na mama yake ni Asalia Nazario wa Puerto Rico. Baada ya baba yake mzazi kufariki, Zoe alianza kulelewa na baba wa kambo aitwaye Dagoberto Galani. Zoe alianza kujizolea umaarufu mwaka 2009 akijulikana kama Nyota Uhura kwenye series za filamu ya Star Trek na baadaye kama NEYTIRI kupitia series za James Cameron ziitwazo Avatar. Sasa Avatar ndiyo inampandisha kwenye kilele cha mafanikio kwa maana inaendelea kuvunja rekodi mbalimbali za mauzo duniani ikiwa imefikia mauzo ya dola za Kimarekani bilioni 2. Usichokijua kuhusu star huyu aliyezaliwa Juni 19, 1978 ni kuwa ameshiriki filamu 4 kati ya 6 zinazoshikilia rekodi ya kuwa filamu zenye mauzo makubwa za muda wote duniani ambazo ni Avatar, Avatar: The Way of Water, Avengers Infinity War na Avengers Endgame. Hili linamfanya Zoe kuwa mwigizaji pekee duniani mpaka sasa anayeshikilia rekodi ya kuigiza kama mmoja ya wahusika wakuu kwenye filamu 4 zenye mauzo ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2. Kwa lugha nyingine ni kuwa hakuna mwigizaji mwingine duniani aliyewahi kuigiza filamu nyingi zenye mafanikio ya mabilioni ya pesa zaidi yake. Utajiri wa Zoe kwa sasa ni dola za Kimarekani milioni 35, na kama unafikiria kumshirikisha Zoe kuigiza katika filamu yako, basi inabidi ujipange kumlipa kati ya dola za Kimarekani milioni 2 mpaka milioni 11 kwa filamu moja tu. Hii ni sawa na bilioni 4.674 mpaka bilioni 25.7 shilingi za Kitanzania. Habari za mahusiano kwa Zoe ni drama pia, kwa maana amewahi kutoka na watu maarufu wakiwemo Keith Britton na mwigizaji Bradley Cooper. Kwa sasa Zoe ni mke wa msanii wa Kiitalia aitwaye Marco Perego aliyefunga naye ndoa mwaka 2015 huko London, Uingereza, na wamebarikiwa watoto watatu, wawili kati yao ni mapacha. Sitakutajia tuzo alizochukua mpaka sasa kwa maana ziko nyingi tu, ila nataka nikujuze kuwa kama kuna siku utakutana na Zoe, basi zungumza naye katika lugha ya Kihispaniola au Kiingereza. Na huyu ndiye NEYTIRI wa Avatar na rekodi yake ya movie za mabilioni ya pesa. Mimi naitwa Jiframso, J to the E. Niandikie kupitia mitandao ya kijamii ni star gani unahitaji tumzungumzie kwa wakati ujao. Kisha uendelee kufuatilia Bona TV.